Watoto na malaika shangilia. Watoto na malaika shangilia. Watoto na malaika, watoto na malaika shangilia. Watoto na malaika, watoto na malaika shangilia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia namshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao ametupea kuanzia Januari, sasa hivi tunaenda kumaliza huu mwaka. Tunamshukuru kwa hayo. Jana tulisema watoto wakuje, watoto kama 6 ndio walikuwa hapa. Na kuomba next Saturday, wacha mtoto akuje huku kanisani saa 8. Hawa watoto tuna wimbo na memory verse. Tunawakaribisha.
Yesu baraka. Yesu baraka. Yesu baraka. Yesu upendo. Yesu upendo. Yesu upendo. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Yesu upendo. Yesu upendo. Yesu upendo. Yesu amani. Yesu amani. Yesu amani. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya.
Memory verse.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Luke chapter 2 verse 14. He said, "Glory to God in the highest heaven." Thank you.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Genesis 1:1. It says, in the beginning God created heaven and earth. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 1. It says, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Praise God. Praise the Lord once more. My name is Tamara and I have a memory. Ephesians chapter 4 verse 13. It says, I can do all things through Jesus.
Praise God. Praise God once more. My name is Latifa Musa. I have a song. I am, I am the King of glory. I am, I am the King of glory. Twamwambia nini ukimwona? Twamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu,
Bwana asifiwe. Kama na mtoto, kuja na mtoto. Aya, if you want to pray, you say like what? When you want to pray, kwanza tutulie, tunataka kuomba. Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuombewe na mtoto mmoja. Nani atakuja kutuombea leo? Aombee watoto. Eh? Nani ataombea watoto leo? Next Sunday tukienda nyumbani, mtoto mmoja atakuja aombee watoto. Sawa? Who is that? Tamara. Tamara, come. Come. Basi tutulie, leo tunaombewa na Tamara. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Fungeni macho. Baba, tumesema ni asante, umetupa chakula kila siku. Asante Mungu kwa tupa chakula kila siku. Watoto hawa wamekuja kanisani na kuomba hapa na kuomba wenye wajaleta sadaka, Mungu usiwabariki, lakini wenye wameleta Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo na kuomba.
Haya, twende tushaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. There's no powerful prayer like the prayer of a child. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuimbe kwa pamoja, praise and worship wakuje, kwa sababu tunataka kufukuza wakati mengi leo.
Asante Mwenyezi Mungu kwa neema kuu ambayo umetukirimia siku ya leo. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Jehova, hulinganishwi wala hufananishwi. Jehova Jire, kwa msalaba wako Bwana ulikuja ukatuokoa kwa damu yako ya dhamani. Bwana, uliachilia utakaso juu ya maisha yetu. Baba wa mbinguni, asante kwa neema hiyo. Asubuhi njema ya leo Bwana, tumejihudhurisha mbele zako tukihitaji neema yako Bwana itembee nasi katika ibada hii. Mungu wa mbinguni, tukuka kuanzia sasa hadi tamati. E Mfalme, vipindi vyote Bwana mikononi mwako. Kila mmoja aliyepata nafasi kuingia katika nyumba yako siku ya leo, Baba wa mbinguni, usimuache katika hali yake ya kawaida, bali Bwana mtendee haja za moyo wake, Simba wa Yuda. Mungu wa mbinguni.
Kutana na mahitaji za watu wako Yesu, chukua madhaifu ya watu wako siku ya leo. Endelea Mungu kushughulikia maisha ya watu wako waliounganishwa nawe siku ya leo. Wacha Bwana ukaanze ukurasa mpya ndani yao Jehova, watende mema Bwana, wafungulie neema ya ajabu, tukiwa tumefika katikati hali ya kumaliza mwaka huu, kwamba sasa imebaki siku kidogo kumaliza huu mwaka. Tunaomba Mungu wa mbinguni utujalie hiyo neema ya kwamba tumalize tukiwa wazima wa afya, kwamba Mungu tunakataa visirani vyote, tunakataa roho zinazoweza kuinuka katikati ya hizi siku zilizobaki. Kila pingamizi tunakataa, tunazikemea kwa uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni, achilie ulinzi juu ya kila mmoja wetu. Wacha ukatukuke Bwana, tukaone wema wako Bwana ukituvusha mwaka huu salama salamini. Tutaendelea Bwana kuliinua jina lako. Tukuka mwana wa Adamu Jehova, kuanzia sasa hadi tamati. Baba, tuone utukufu wako. Tazama Bwana Baba wa mbinguni, hata atakayesimama kwa ajili ya neno lako Baba, mupake mafuta mabichi, mtumishi wako Baba muinue, tumie Baba kama chombo, utende Baba jinsi upendavyo. Ujumbe wako Bwana ukapate kutukuka siku ya leo, kwa Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen.